Unaendelea kutazama Sema na Citizen, tukiendelea kufanya mchakato tu wa kisheria, na swali ambalo tulikuwa tumeuliza kabla ya kwenda mapumzikoni ni swala zima la mzazi kuhisi kudhulumiwa na watoto, japokuwa hakusema watoto na wana miaka mingapi, lakini pale nyumbani kama ambapo hapakaliki, afanye nini mzazi kama yule ili apate haki?
Hassan, sheria ni msumeno, unakata mbele, unakata nyuma. Sheria hii inalinda uhusiano baina ya familia, yaani baina ya mtoto na mamake na mamake na mtoto. Kwa hivyo iwapo kuna tukio fulani ambapo unapata watoto baada ya kufika umri fulani wanaanza kuwa na kichwa ngumu, wanaanza kuwa na dhamira ya kwamba sikio pia linaweza kuzidi kichwa. Yule mtoto ambaye pembe zake zimemea akiwa pengine anadhulumu ule mzazi wake, mzazi pia ana haki kisheria kuelekea mahakamani, kuelekea pale katika kituo cha polisi aweze kumshtaki yule mtoto ili aweze kupata zile protection orders. Akishapata zile orders ama zile makataa kutoka mahakamani, yule mtoto anaweza pewa onyo dhidi ya kuenda hata nyumbani kwao. Kwa hivyo kufikia hapo ni muhimu pia watoto wazazi waelewe ya kwamba iwapo watoto wao wanawasumbua, wakati fulani pengine mzazi ananuia kuuza shamba ili aweze kujifaidi ama kuenjoy maisha, inataka pia wakati mwingine unaenjoy. Kwa hivyo iwapo mzazi anataka kuuza ile shamba, hafai kuomba ruhusa ya mtoto wake kuuza shamba yake. Na wakati mwingi unapata mtoto yule anaghadhabishwa sana na uamuzi wa mzazi kwenda kuuza shamba yake. Kwa hivyo sababu ya ile mzazi iwapo anasikia ile ni kama anadhulumiwa na mtoto wake, ana haki kuelekea mahakamani na kwenda kumshtaki yule mtoto.
Naam, shukran sana wakili. Tunaarifiwa kwamba muda pia umetuupa kisogo, manake sheria inakata kwa kwenda na kurudi. Sheria ya muda lazima tuzingatie. Mengi ya maswali ambayo umeuliza hapa tutakuwa tunakujibu juma lijalo, panapo majaliwa ya Maulana. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, sheria ukata kwa kwenda na kurudi. Kwa hivyo usiwe kichwa ngumu nyumbani wewe kama mtoto ukiona kwamba mzazi hakuna mahala ambapo atakupeleka. Hivyo ndivyo tunavyotamatisha awamu hii ya leo ya Sheria na Hassan, lakini usiondoke uliko, kwani kuna bendi ndani ya studio ambapo tutakuwa tunavua makoti na kukata viuno hapa pamoja na Lulu kwa muda.